Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo Tanasha Donna Oketch kutokea Kenya, na tunafahamu juzi kati alikuwa na show yake, alikuwa na perform, alikuwa na Jamali Gaddafi ya kidogo changia Jamali April na Jamali Gaddafi. Jamali Gaddafi alikuwa naye kule, alikuwa na perform kwenye bar, ilikuwa ni bar and restaurant, alikuwa anapiga show yake pale nini. Kwa kiwango chake Tanasha alivyo pale alikuwa na aliperform kwa uwezo wake na aliua kikweli, lakini sasa watu timu Zari wakaja kumwandama, oh ajui anaibisha nchi, mara umbo lake limekaa ovyo, mara sajali limeenda vibaya, bwana tu angeenda takei akafanya kama Hamisa Mobetto, lakini asivyo anajaibisha tu wala kuimba hawezi. Unajua zile waliweza kumcheka sana, lakini ukweli ni kwamba alijitahidi sana kikweli, aliperform vizuri, lakini tu haters waga wakosekanagi kwenye sehemu yoyote. Sasa kaposti hapa Tanasha Donna Oketch picha tofauti tofauti na pamoja na video. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana. Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo, watu hapa yasema kwamba mtu makini sana Tanasha Donna Oketch, namuelewa sana. Mtu makini sana Tanasha Donna Oketch, na kuelewa sana. Endelea kupambana hivyo hivyo, wala usirudi nyuma. Hashtag sisi ndo Donna Gang Family. Basi kwamba the Donna Gang always tupo juu. Kwamba mtu mbadi Tanasha Donna Oketch, siku zote mambo ni bulbul kwa upande wake, mambo ni mazuri. Unasema kwamba haya bana, still being touched na performance alikubali tufanye pamoja. Kwamba still being touched na performance alikubali tufanye pamoja. Mambo ni moto. Tanasha namuelewa sana. Tanasha namuelewa sana. Hao ni mashabiki. Wanasema kwamba crazy performance from our queen. Wanasema kwamba Skedi jamani, nampenda sana Tanasha jamani, nampenda sana, sio poa. Bora hata nyinyi ambao mnampenda Tanasha, ambao mnampenda sio poa, mnampenda sana Tanasha sio poa. Mimi mwenyewe nampenda Tanasha sio poa. Nyie mnasemaje? Namuelewa sana Tanasha, yuko vizuri sana, anajituma, hakatishi tamaa. Wewe anasema kwamba I say Tanasha Diamond umemuona mkeo? Wanasema kwamba mtoto amekuwa wa moto, mtoto wa moto huu sio poa. Wanasema Tanasha ni mzuri, sasa mimi namnyoshia mkono, nampenda pia. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch, tunakupenda sana na Mungu akuweke zaidi ya hapo. Na Mungu akuweke zaidi ya hapo Tanasha, tunakupenda sana. Wanasema kwamba so pretty and simple. Wanasema kwamba ile umeniuzi unalia mkono wa kushoto. Wanasema kwamba umelipa surgery lakini wanasema kwamba umekuwa mweusi mama Nasibu. Tatizo ni nini? Wanasema kwamba sijapenda unakulia mkono wa kushoto na unamwiga Tifa mtoto wa Kiislamu kama kweli, maana unakwenda uchi Muislamu hujihifadhi, sio siku hizi umebadilika sana. Sio kwa maana gani? Okay. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you have a taste, nakupenda sana wewe mwanamke. Mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wanamuelewa sana, japokuwa wachache wenye roho mbaya huwa wanamwandika vibaya vibaya, lakini wanamuelewa wengi sana, wanamuelewa sana. Wanasema kwamba it's called Bushman, Luhya language, Kaunga Rwandesi language. Wanasema mbona unalia mkono huo mwanamke wewe? Wanasema kwamba tunampenda hivyo hivyo mwanamke wetu Donna Gang. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Tanasha ako na rangi nzuri, rangi moja. Kwani kulingana na rangi mbili? Unasema kwamba mtoto amekuwa wa moto huyu jamani, wa moto sio poa. Tanasha ni wa moto sio poa. Tanasha ni wa moto sio poa. Tunampenda hivyo hivyo, hata waseme nini tunampenda hivyo hivyo. Wanasema kwamba our hot queen performance was right. Wanasema kwamba Tanasha wewe ni kiboko. Wanasema kwamba mtu makini hii, mtu makini hii. Siku zote hajawahi kuyumbishwa na maneno ya haters. Wanasema kwamba ni mtu makini na hajawahi kuyumbishwa na maneno ya haters. Waseme wasiseme bado yuko juu. Wanasema kwamba huyu ana dance aje? Wanasema kwamba she's feeling vibe. Na mfili mimi mwenyewe Tanasha wangu. Au ni team Tanasha wakiwa wanatoa maoni yao na wanampenda sana Donna wao, Donna Gang wanajiita. Huyu anasema kwamba Tanasha ako poa sana, anasema kwamba so beautiful, ni wewe ni wa moto sana, endelea hivyo hivyo, usikate tamaa, pambane tu, unajua kikubwa ni kupambana afu kutokata tamaa.
Unakataza, unaambiwa kukata tamaa ni dhambi. Kukata tamaa kwenye maisha ni dhambi sana. Ni dhambi ambayo huenda hata kusameheka inawezekana ni mgogoro. Kwani ukate tamaa? Kwa sababu kukata tamaa ndio sababisha hata mtu anaamua kujiua, kwa sababu kakata tamaa, kapitia mambo mengi, matatizo mengi, anaona da, sina umuhimu tena kuishi duniani, bora tu mimi nifanye maamuzi haya. Kwa hiyo mtu anayekata tamaa kikweli anakuwa amekosea sehemu kubwa mno. Unasema kwamba we love you but nyimbo zako ni za kulia, ni za kulia tu. Kama hutaki kuimba zeni acha. Una sauti nzuri sana. Song side nikaandika vitu gani hapa? Wasema tu, lakini hapa nalalamika kwamba tunakupenda Tanasha, lakini nyimbo zako nyingi ni za kulia tu. Kama hutaki kuimba acha. Una sauti nzuri sana lakini sasa nyimbo zako ni za kulialia sana. Tumechoka. Unasema kwamba toa nyimbo my gosh, changamsha Wakenya, toa dude nyingine. Unasema kwamba tumechoka na posting zako. Unasema kwamba guys, stop. Unasema kwamba bofya hapa upate kitu kizuri. Tumechoka na nyimbo zako jamani. Kwani mnataka nini? Mbona mnamwandama sana mtoto wa watu? Mnataka kitu gani kutoka kwake? Unasema kwamba guy, jamani mtoto ni mzuri huyu, yuko poa sio poa, yuko poa sio poa. Mtoto ni mzuri huyu, yuko poa sio poa. Tanasha tunakupenda sana. Unasema kwamba na wewe tafuta tajiri kuliko Mondi, kula bata, acheni kuwaza kumwaza Diamond, amewachanganya sana. Now time yake imekwisha. Pigeni kule chini, tafuteni wanaume wenye pesa kama Hamisa kwa Likiroze. Wanasema kwamba yes my beautiful, wanasema kwamba cute, wanasema kwamba tuko busy na Hamisa, penda sana wewe, tunakuelewa hivyo hivyo. Tuko busy na Hamisa jamani. Wanasema kwamba my beautiful kid, nakupenda sana Tanasha wangu. Wanasema kwamba Nairobi tunakuelewa sana. Wanasema kwamba mambo ni moto, mambo ni mazuri sana. Endelea kutupa burudani, endelea kutupa raha zote Tanasha wetu, tunakutegemea. Hao ni mashabiki ambao wana upendo wa kweli, hawamkatishi tamaa, wanaongea vitu ambavyo ni vya kutoka moyoni. Lakini wale wengine mahaters ndio wale kuandika tumeshachoka muziki wako, hujui kuimba, sijui ufanye nini nini. Lakini kila mtu ana kipaji chake, mwacheni mtoto wa watu, mwacheni aimbe anachokijua, anachokiimba yeye. Wewe umemfundisha muziki unamkosoa? Una kitu gani mpaka unamkosoa? Wewe unajua kuimba? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, dropisha comment yako sasa tunaona. Lakini kama ndo mara kwanza, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye tena endapo Jah akibless.